J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview. Tuko na mchambuzi wa kisasa kabisa kama ambavyo unamfahamu GODLISTEN MURO, tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kwa timu zetu kubwa au kongwe Simba na Yanga kurejea kwenye ligi kuu ya NBC baada ya kuweza kutoka kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika kuweza kusimama. Sasa mbungi imerejea ya ligi kuu ya NBC, utakwenda kuangaza Simba atakwenda kumkaribisha KMC katika uwanja wa Azam Complex na Young Africans akiwa ugenini dhidi ya Tabora United katika dimba la Jamhuri Dodoma. Utakwenda kufahamu mengi zaidi kuhusiana na GODLISTEN MURO. Cha msingi endelea kusubscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Clinton F. Makibode and Sabro Machine Bro Computer. Niko na Babu Ali ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha na waweze kunisikia kwa uzuri kabisa. Tunapewa nguvu kubwa sana HDI Auto Works, Pengo Automotive Point, Patmos Secondary School, Sullivan Provost Secondary School pamoja na JSM Real Estate, J&R Mtita Unisex Saloon. Ndugu yangu Muro.
Naam.
Tuko sawa sawa?
Niko salama Clinton.
Wiki imeendaje majukumu?
Mungu ni mkubwa. Ilikuwa ni wiki kwangu mimi ilikuwa ya ubize sana. Kwa sababu kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi ilikuwa na michezo Azam TV Ya ligi kuu Jumatatu na jana Alhamisi.
Kabisa.
Lakini Jumanne na Jumatano tulikuwa tuna shughuli ya kafu ile ambapo kama taifa tumevuna pointi 6 ndani ya siku mbili.
Kabisa.
3 kwa Simba Sports dhidi ya Wydad Athletic Club, 3 kwa Young Africans dhidi ya vijana kutoka wajukuu wa Kwame Nkrumah, Medeama FC. Kwa hiyo tulikuwa na wiki ambayo iliko bize. Sasa kama kwangu mimi tu nilikuwa naona bize, vipi kuhusu mashabiki wa mpira ambao wao baada ya shughuli kiburudisho chao cha kwanza ni football.
Kabisa
So tumekuwa na wiki ya kazi na ubinadamu kazi. Heshima yako Clinton ni kazi. Kwa hiyo let us enjoy our game.
Sawa sawa. Tuzungumze mchezo wa Simba Sports Club akiweza kumkaribisha watoto wa mjini Kino Boys KMC katika dimba la Azam Complex baada ya uwanja Uhuru kuweza kusimamishwa au kufungiwa kwa sababu haujakidhi vigezo kwenye kanuni za ligi kuu ya NBC. Simba wanashuka dimbani, ukitazama kwenye msimamo wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 22, lakini KMC hawako mbali zaidi, wanashika nafasi ya tano wakiwa na alama 20. Utofauti ni alama 2 zaidi ukiweza kuwatazama Simba pamoja na KMC. Tutarajie nini kwenye mchezo huu?
Yes, swali zuri sana Clinton. Unajua moja kati ya vitu muhimu sana msimu huu ni kufahamu Simba watarejea kwenye uwanja wa Chamazi baada ya kuwa walitumia kidogo msimu uliopita. Wakati uwanja wa Mkapa ulikuwa kidogo umefungwa kwa ajili ya kuhosti tu michezo mikubwa na kufanyiwa marekebisho. Lakini msimu huu Simba walikuwa hawajakanyaga kanyaga kabisa Chamazi. Wakiopti wao kutumia uwanja wa Uhuru hasa katika nyakati ambapo kwa Mkapa pamekuwa kidogo pana marekebisho kabla ya African Football League na kadhalika. Na wanakwenda pale wakiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo, michezo yao 9 kama ambavyo uligusa pointi 22. Ni nyakati ambazo Simba Sports wanajaribu kurudisha makali yao katika maeneo yote mawili, mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani.
Kabisa.
Kwa sababu baada ya Simba kuwa wanaongoza ligi wakicheza mechi 6 mfululizo wameshinda zote, walianza kupotea kidogo kwenye ramani kwenye mchezo dhidi ya Young Africans.
Kabisa.
Wakapoteza, lakini baada ya hapo wakasare dhidi ya Namungo. Kwa kuanzia mchezo dhidi ya Ihefu Wa Oktoba 28 hawakuwa na matokeo bora sana. Wakaja sasa kuanza kupindua hali ya mambo kwenye mchezo wa Kagera. Na ni tunaweza kusema ni taswira mbili tofauti, kwa sababu kabla ya mchezo wa Kagera mwingine, unakumbuka mchezo wa mwisho kwa kocha aliyekuwa kocha mkuu Robertinho ulikuwa dhidi ya Young Africans kwenye dabi. Kwa baada ya hapo Namungo timu ikawa chini ya interim managers, makocha wa muda Matola na Kadena. Baada ya hapo kocha Abdelhak Benchikha aliongoza Simba kwa Jwaneng Galaxy sare, wakafungwa na Wydad, lakini mechi iliyofuata ndio ilikuwa ya tatu ambayo ndio ya ligi ya kwanza kwake, ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mecky Maxime na Kagera Sugar yake. Kwa hiyo ilikuwa ni performance bora kwa sababu timu ilipata mabao kupitia kwa engo tatu tofauti. Kiungo wa ulinzi Sadio Kanouté alifunga kwa kichwa. Kiungo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza alifunga kwa set piece, mkwaju wa penalty, lakini nahodha wa heshima John Raphael Bocco, nahodha pia wa zamani wa Azam FC alifunga bao. Kwa hiyo ilikuwa ni green light, ni taa ya kijani kwa mwalimu Benchikha, hasa kwa kuanzia mechi za nyumbani na kwa kuangalia maendeleo ya kikosi chake. Na baada ya hapo umeona amekwenda kushinda dhidi ya Wydad Athletic Club. Kwa hiyo unaweza ukaona maendeleo ya kikosi chake yako vizuri, kwa sababu mwalimu yeyote wa mpira wa miguu anapenda progress. Progress ni nini? Kutoka katika hali ya chini kwenda katika hali ya juu, kwa sababu Simba ilipaswa kutoka kwenye nyakati zile ambazo ilionekana kama vile msimu umeshaishia pale tena kwa simanzi, lakini ulikuwa unamhitaji mwanaume ambaye atakuja kurudisha zile wazungu wanaita golden moments, ama tunaweza tukasema zile glory days, nyakati zile za furaha, ushindi, nyakati za kuenjoy wanachokifanya. Kwa hiyo tunaweza kusema Benchikha kwa namna moja ama nyingine ndo amekuja kuligeuza sasa gari la Simba kwenye U-turn pale. Bwana, tulikuwa huku sasa kama kwa tunaona tunaelekea shimoni, turudi njia kuu. Kwa hiyo unaweza ukamuona moja ya assignment kubwa ilikuwa ni ile ya Simba kuwa anacheza mechi nyingi akiwa anaruhusu bao kila mchezo. Alicheza michezo takriban 9 kuanzia zile za Power Dynamo 2, si ndio, za kufuzu makundi aliruhusu, Ahali 2 za AFL aliruhusu, kwa EF aliruhusu, kwa Singida Big Star, ambapo Singida Fountain Gate kwa sasa jina lake lishapitishwa, kwa Young Africans, kwa Namungo. Kwa hiyo ilienda michezo karibia 9. Simba kila mchezo akicheza, whether anashinda, ana sare ama amepoteza, lakini anakuwa ameruhusu bao. Sasa mimi pia nilihitaji kuona mwalimu ambaye atakuja kupunguza hicho kitu cha kuondoka bila clean sheet. Kwa Jwaneng ndo ikawa 0-0, walishikilia bomba kwa sababu kumbuka Jwaneng alikuwa ametoka kumfunga Wydad ya away bao la Taban Sesinyi ambao ndo striker wao tegemezi, akiwa anacheza na kina Gift Moyo na kadhalika. Sasa wakasare, lakini wakaenda kwa Wydad wakaruhusu bao usiku sana. Tunaweza kusema kama ni dakika 90 zingekuwa hazina nyongeza, walikuwa wamesha keep clean sheet. Lakini Zakaria Draoui, midfielder wa Algeria, alicheza pia finali ya CHAN dhidi ya Senegal akiwa yeye na Ahmed Kenduchi, kikosi cha Majid Buhera cha wachezaji wa ndani wa Algeria, akaenda akaruhusu usiku sana. Lakini alivyorudi sasa kwa Kagera aka keep clean sheet. Kwa hiyo ikawa clean sheet yake ya pili. Ya tatu dhidi ya Wydad. That means unaanza kuona confidence inarejea kwenye defense. Defense ikiwa hairuhusu mabao, confidence. Ikiwa na tabia ya kuruhusu bao, inakuwa confidence hata ya kuamua tunafanya build up vipi inakuwa iko chini. Kwa hiyo ni kama mwanafunzi anaye mwenye tabia ya kufaulu. Akiingia kwenye mtihani akakuta swali la kwanza, la pili na la tatu kati ya maswali 50 ni magumu, huwa anaamini bado maswali 47 nitafaulu. Lakini mwanafunzi mwenye tabia ya kufeli ni sawa na timu inayoruhusu mabao. Yaani yeye swali la kwanza la pili likiwa gumu, anaamini 48 aliyobakia sitaweza, si ndio? Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji kutoka kwenye mitihani hii miwili, bwana Clinton. Namba moja, walau kupata ushindi baada ya michezo mitano kutowahi kupata ushindi. Namungo, Young Africans, Jwaneng, Aseki, Wydad. Ilikuwa na michezo kama mitano. Hicho wamefanikiwa, wamepata ushindi katika michezo miwili mfululizo. Imerudisha confidence kwenye timu. Lakini namba mbili, ku keep clean sheet, kutoka shuka lao halijachafuka. Maana yake wavu wao haujaguswa na mpinzani, wakafanikiwa kwenye hiyo. Kwa hiyo imewarudisha. Moja kati ya vitu ambavyo Labda watu walishtuka ni mechi ya Wydad. Kumaliza mwalimu akiwa na wachezaji ambao wana vinasaba vya kujilinda 9 na golikipa wa 10 akibaki Boko peke yake. Kwa maana Israeli na Shabalala kushoto, Duchu Kapombe kulia, katikati una Abdalla Hamisi, una kina Ngoma, una ukuta wanaume tena watatu, Kennedy Inonga pamoja na Shefondo Malone. Alimaliza mechi na wanaume 9 ambao ni defensive minded. Sasa hiyo ni kukuonyesha ukubwa wa walimu na anachokitaka yeye. Mimi nilitaka nichukue point kwa Wydad. Kwa hata dhidi ya KMC, moja kati ya vitu vitakavyobadilika hapa ndipo mada itakapoanzia. Kwamba Simba atakapo approach mechi ya KMC ni tofauti na alivyo approach mechi ya Wydad. Kwanza ya KMC Simba atakuwa nyumbani kimahesabu na kimaandishi, japo kwake halisi ni uwanja wa Mkapa, si ndio? Ndo mbuga ambaye akiwinda anajihisi niko kwenye mbuga yangu. Lakini kwa maana ya timu anayocheza nayo ni timu rafiki, ni timu ya nyumbani, ni timu ya ndani ya ligi moja, na ni timu ambayo imekuwa haimpi upinzani mkubwa sana Simba zaidi ya msimu kadhaa iliyopita, ambayo kuna mechi ambayo Simba ilibidi atafute sare kwa Mbinde, mechi ambayo George Makanga alikuwa kwenye best performance kweli kweli, si ndio? Lakini mechi zingine unakuta Simba anaweza kumanage kuscore bao moja ama mbili dhidi ya KMC. Lakini anacheza na KMC ambayo imeonyesha ubora kwa kipindi cha hivi karibuni. Mwalimu Abdelhamid Moalin, mwalimu wa zamani wa Azam, ameitengeneza KMC kwenye mazingira mazuri ya ushindani, hasa akiamini kwenye nguvu ile power na energy ya vijana wadogo. Ndio maana unaona kina Tepsi aliwachukua pale kwa mkopo kutoka Azam FC, alishawafundisha. Yuko pale na kina Twalib Nuru, si ndio? Yuko na golikipa kijana kabisa Wilbol Maseke, ndo anaiongoza safu ya ulinzi pale. Amekuwa na mabadiliko tu kwenye maeneo yake tofauti tofauti ya uwanja. Kwa mfano upande wake wa kulia utamuona yuko defender Boniface Maganga, lakini wakati mwingine anafanya mabadiliko. Upande wa kushoto yuko na Hansi Masudi Msonga, na kuna wakati anamfanyia mabadiliko dhidi ya vijana wengine, si ndio? Moja kati ya vitu ambavyo mwalimu anaweza akasema anahitaji kufanya marekebisho makubwa, sio? Ni pale ndani wanapocheza kina Ismail Gambo. Panafanya makosa makubwa sana pamoja na mwenzake Mohamed Kasim. Wanafanya makosa makubwa kwa sababu wanaruhusu sana strikers kucheza mipira ya chini na ya juu bila wao kuwa wa kwanza kucheza. Wameruhusu hivyo wakati wanafungwa bao 5-0 dhidi ya Azam FC. Akina Prince Dube, kina Kipre Junior walikuwa wanafanya matukio ambayo unajiuliza defender alikuwa wapi kufanya clearance, si ndio? Lakini kuna mechi walifunga na Young Africans bao 5-0 mechi za mwanzo za msimu. Kwa hiyo moja kati ya mtihani mzuri wa mechi hii ni pale Simba ambapo ameipata fomu yake, ana score sasa, amefunga mabao 5 kwenye michezo miwili wa Kagera na Wydad dhidi ya KMC ambayo dhidi ya hawa vigogo ambao msimu uliopita walimaliza nafasi tatu za juu, Simba, Yanga na Azam. Wawili kati ya hao wameshamfunga bao 10. Maanake ukiongelea bao 19 ambao ameruhusu KMC msimu huu, 10 zimetoka kwa hawa wanaume wawili ambao wako kwenye top 3, Young Africans pamoja na Azam FC. Sasa inakufikirisha kwamba Moalin kumbe akiingia kwenye mtego wa timu yenye quality ya benchi la ufundi na quality ya uwanjani, kwa maana players, anajikuta Moalin plan B inakuwa ngumu. Labda anapitia falsafa ya mwalimu Marcelo Bielsa Muargentina, ambao ndo kocha wa sasa hivi wa timu ya taifa Uruguay. Yeye ndo alikuwa na Leeds United akaiacha, lakini ikashuka daraja. Alishawahi kusema ukimwona kocha ana alternatives nyingi uwanjani, ujue hawezi kuwa bora. Yeye anaamini kocha hutakiwi kuwa na alternatives nyingi. Anaamini kocha wa mpira wa miguu unatakiwa uwe na falsafa yako mama, primary falsafa ambayo ndo kila kitu. Ndio maana yule alikuwa na Leeds, akicheza na Man City anafungwa hata 6-2, anacheza na Arsenal anafungwa 6-1, Manchester walimfunga 5, kwa sababu anaamini kufungwa ni result ya makosa ya mchezaji mmoja mmoja, kwa maana individual errors na makosa ya kitimu, collective mistakes zile. Lakini mimi nibaki kwenye falsafa yangu. Sasa kama mwalimu Moalin kwa hii michezo miwili dhidi ya hizi timu kubwa na timu zenye mafanikio, nafikiri amekamatwa kwenye eneo hilo na hakutaka kubadilika. Alikamatwa vipi? Alitaka kupishana nao. Simba, Young Africans, Azam kwa ubora wa players wao Usiwe na mazingira makubwa sana ya kutaka kupishana nao, watakuumiza. Jitahidi, nitacheza na Kagera, nitacheza na Geita, nitacheza na Dodoma, toka basi pishaneni. Lakini kuna timu ambazo kuwa na discipline, yani heshimu class yao. Sasa sema class is permanent, eh? Daraja ni la kudumu. Form is temporary, kwa maana performance unaokuwa nao kwa wakati uliopo inaweza ikawa ina fluctuate, inapanda na kushuka. Sasa yeye wakati mwingine anajaribu kupishana nao kwa sababu ya aina ya players waliokuwa nao. Unakuwa na viungo kama Abdalla Masudi Kabaye, si ndio? Unakuwa na viungo kama kina Ken Ali Mwambungu, si ndio? Unakuwa na viungo wawili kwa maana yule Mao pamoja na Abdi Hamid ambao ni Wasomali wenzake na ni raia wa Somalia. Mmoja alikuwa anacheza ligi ya Kenya. Nafikiri Mao ni kama anatuletea type nyingine ya viungo bora wa hizi timu za daraja la kati, mid table teams, kama walivyokuwa kina Steven Ziga Masabo. Yani aina fulani ya players ambao wanakupa creativity, wanakupa level fulani ya ubunifu. Kwa hiyo Mao yule Msomali na mwenzake Abdi Hamid walau wamekuwa wakifanya KMC na kuwa katika level hii. Sasa huwezi ukapishana na Simba kwa sababu una quality ya players. It's better kuwa na players ambao watakuwa radhi kuteseka uwanjani, kukaa nyuma ya timu kama Simba Sports kwa ajili ya kuvuna walau pointi moja.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.